Kazi. Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa.
Big Chawa.
Mabina wa bwana, ladies and gentlemen, Big Chawa featuring Poshy Queen mchango mkubwa sana.
Uh-huh.
Jana umezungumzia kuhusu background yako kidogo, ingawa bado hujatoa password zote.
Uh-huh.
Nilipata ujumbe mfupi kutoka hapa panaitwa kwa Majoni Mbeya. Kabla hujafika 88 wanasema Poshy Queen wa mgelo wetu tunakupenda sana, go go go, achana haters. Pia kuna fans wako wa Chimala, wapi huku?
Mhm.
Baita Mbalizi?
Mbalizi huko.
Mbalizi kuna Panda Hill kule.
Mm.
I used to be at Panda Hill High School.
Really? Kumbe umesoma Mbeya?
Based on true story. Nili drop out International School of International.
Okay.
Posh.
Uh-huh.
Mimi nataka uniambie a whole story.
Ya nini darling? Ipi?
2018 tulikutana pale unajiandaa na mahafali, ulikuwa na ile gari fulani vya kitalii Harrier.
Mm.
Based on true story ulikuwa umeongwa ile na yule jamaa.
Kuongwa not right. Nimepewa zawadi, sio kuongwa.
Zawadi.
Yeah. Mm.
Ilikuwa namba D kabisa ile.
Mhm.
Ilikuwa ndo ride yako ya kwanza kuendesha.
No, haikuwa ride yangu ya kwanza kuendesha.
Before ulikuwa na gari nyingine
Nilikuwa na gari ingine, yes, nilikuwa na Nissan Cube, kitu kidogo kidogo fulani.
ya kwako mwenyewe.
Mhm.
So nao ulikuwa umepewa,
Nipewa na wazazi wangu.
ya pili ndio ulikuwa umepewa na jamaa.
Mm.
So ilikuaminisha kiasi gani kwamba this is my husband to be, my man to be, baada ya kupa zawadi kubwa kama ile?
No, nilifurahi tu, it's normal, ni kitu cha kawaida bana. So yeah, we were not even together now, but
Baada ya pale kulikuwa na trip ya Dubai. Dubai nao ilikuwa ni kwa hisani ya jamaa.
Inategemea na naenda Dubai mara nyingi, sasa sijajua ipi unaiongelea.
A very very fast trip.
A very first trip, yes, I think nienda na huyo boyfriend wangu. Mhm.
So kwenye ile nini, ile gari kadi iko nasema ya kwako pia.
Yeah.
Twende sasa kwenye mchongo.
Mm.
Nilisikia juu kwa juu kwamba ulikutana naye Dubai jamaa ambaye alikuoa sasa.
Yupi huyo?
Au kuna wamba wawili hapo? Si.
Okay, tufanye hivyo hivyo. Yes, nikutana naye Dubai.
Okay. Kwa yule jamaa alikuonga ile Harrier
Tubi kwanza. Tuendelee, hani nikutana naye Dubai.
ndio alikupa ile Harrier.
Sisi tumesema tunaendelea hii story ingine.
Nimegundua hapa kuna vitu havijakaa sawa.
Hamna bicha, tuendelee, tuendelee. Tuendelee kwanza.
So hasa ulikutana naye Dubai ndio alikupa ile Harrier pia.
Yeah.
Yes, mwingine kupa Harrier, mwingine kupa Harrier.
No, sio.
Kwa sababu Dubai ilikuwa before Harrier.
No, okay, you're getting it confused. Of course, my boyfriend ambaye alinipa ile gari ndo nilikuwa naenda naye, alinipeleka Dubai then.
Afu Dubai ukutana na mume wako mtarajiwa.
Oh, no, hiyo nimekutana naye not hiyo unajua hatujaonana muda mrefu. Nimekutana naye 2019 wakati nimeenda Dubai kwa biashara, kununua vitu vyangu vya biashara.
Too bad for him. Yaani kumbe mwamba boyfriend wako wa kwanza ile kupeleka Dubai ndio akutosha na mwamba mwingine wa pili kuoa.
No, nimeenda zangu kununua vitu vya biashara.
Lakini mara kwanza ulipelekwa na boyfriend wako wa kwanza?
Sawa, sasa eh.
Too bad for him. Yuko wapi sasa hizo jamaa sasa ambaye alikupeleka kwa mara ya kwanza?
Bana atakuwepo, yupo, atakuwepo tu somewhere. Sijui alipo.
Ni mbongo.
Eh, mbongo.
Kumbe alikuwa anampa mtu fursa mtu mwingine kabisa.
Ah, no, ni maisha wicha. Vitu vingine tu. Hata mimi nimekutana na huyo mtu mwingine wakati yeye nimeshatemana naye.
Ilikuwa shida, changamoto ni nini?
Mahusiano mambo mengi, so yeah.
Na changamoto kubwa ilikuwa ni wewe au yeye au wote?
Wote. Wote.
Aliachia mzigo mkubwa sana. Na ma DM yale kabla ya kuingia kwenye ndoa, DM za mastars zile zilikuwa nyingi kiasi gani?
Zilikuwa nyingi lakini it's normal, ni kitu cha kawaida. I think watoto wanapata DM, so it's a normal thing.
Kitu ambacho nakupa credit katika ma socialite wote watu wazuri na baadhi ambao walienda kwenye mitandao waka blow up, sijaipata feedback yoyote na yani hata date yoyote na star yoyote.
I don't do that. Sifanyi mimi hizo vitu. Sifanyi hizo vitu. I don't do that.
Kwa nini uliamua kupita njia hiyo kwamba mimi I don't do stars, nitafanya tu watu fulani wenye miamala?
Kwa nini watu wenye miamala?
Au ulichagua watu gani?
Lakini it's sort of true. Ah, ni mimi si, yani siwezi nikaa mimi niko kwenye spotlight, mtu na mwingine yuko kwenye spotlight. Au ni kwamba watu wanakuwaga na type tu za watu wanaotaka kudate. Kwa mimi sio type zangu. No.
So hamna star yoyote ambaye ashawahi ku have some fun?
With me? No. I can stand firmly and say no. Yeah.
Kuna mmoja nitammention baadaye. Sema hata nikimention nampa mileage sana.
Mention tu.
Sitaki watu waanze kusema kesho Posh sijui na nani.
Web mention tu, no problem.
Labda Big Chawa.
Okay, labda.
Tukanushe leo kwa sababu stories zimekuwa nyingi sana Posh, Big Chawa na Posh.
Hey, it was a thing nilikuwa nakupenda back then, sasa Big Chao kanipotezea. But it's okay, ni maisha.
Kweli. Na ulienda Dubai ukafanya mambo mengine. Dubai hiyo moment ukutana na jamaa ilikuwaje? Ni hiyo scenario ilikuwa venue gani ya mazingira ilikuwaje?
I think I went somewhere to eat. Nienda kula sehemu pamoja inaitwa Kiza huko. So tulionana hapo. Yeah.
Mwamba alifanya stunt gani? Nataka nijue kwa sababu ulikuwa una disturb kipindi hicho na alianzaje anzaje vibaisikeli vyake.
No, tulikuwa tunaongea, like tumekutana sehemu ya kula, so we just talked. I gave him my number, so yeah, tukaendelea hivyo.
Before namba Poshy Queen, wewe unajua mtu anakuja au mtu ana
No, he alinivutia tu, yani sio kwamba alinivutia kudate naye by then, lakini alinivutia tu kuongea naye, so it wasn't bad kumpa namba. Tukawa marafiki kwanza, then tukaendelea.
siku kuna meza pale Poshy Queen. Siku kuna meza sehemu ya kula. Yeye ilikuwa meza yake ya kwako. Alimove au alikuita?
Move, yes. Yeah, move.
Sentence ya kwanza alikwambiaje?
Hello, beautiful. Yeah, I think he said hello, beautiful. Then I said hi.
Jimmy Kindoki anaandika huko.
Then I said hi.
Jimmy Kindoki anaandika kabisa.
Then he was like, can I sit here with you? I was like, okay, it's not bad. So yeah, I started talking.
Wow. The rest is history.
The rest is history.
Na usiku wako kesho yake urudi nyumbani au ulirudi Bongo au kabaki?
I was actually going to China kipindi hiko. So nilipotoka China, then we met again, started talking hivyo. Yeah, enough about him.
Bongo alikuja muda gani?
Miezi kama 4 5.
Mpaka unaridhia kwamba this can be my husband, akanioa, uliamini nini? Aliona notification gani?
Nilimpenda tu. I was young, nikopo naona niko ready kusettle. And tulipendana, so we were happy.
So what happened mpaka baadaye mpata mtoto Nova, beautiful Nova. Afu nimesikia mka break up au sijui ndoa ikavunjika.
Ni maisha, Big Chawa. Unajua hichi kitu nimekiongelea sana mpaka nakuwa like I feel like there's no need to talk about it anymore. Lakini ni maisha, unajua mahusiano yapo hivyo, mwezi mkaenda sawa kila siku. So kuna vitu vingine like vya mtu, kwa sababu si hatukudate muda mrefu sana, tulioana mapema. We dated for like a year tukaoana. Kwa hiyo labda hatukujuana sana, hatukukaa pamoja ile kabisa ya kusema kujuana na nini. So yeah, ni vitu tu vya kawaida vilitokea.
Kwa Slay Queen au mtoto wa kike yoyote ambaye mzuri anakuwa na move, inabidi ajifunze nini kwenye story yako?
I would say maisha, yani maisha mara nyingi sio mtu unavyo project. Vitu vingi vinabadilika. Mimi sikujua kama nitakuja kuwa hivi. Unajua kitu kingine cha kujifunza ni kwamba don't give up before you get into anything, iwe mahusiano, iwe kitu chochote, make sure kuna vitu vyako kwanza, unajua your value. Alafu pia kabla hujaolewa au huja nini, hakikisha kuna sehemu yako unasimamia, usimtegemee kabisa wewe mwanaume, like hata kama anakusupport, lakini make sure you have your own thing.
Ulifunga mpaka duka ukawa unakaa nyumbani, ulifunga duka lako lile ukawa unakaa nyumbani.
Nilifunga duka kwa sababu ya ujauzito, afu kuwepo na corona kipindi kile, so I couldn't travel anymore. Nikaona nipumzike kwanza.
Long story short, story ya Poshy Queen mpaka kuingia kwenye ndoa na kupata mtoto ni mbaya au unaona ni sehemu ya kujifunza au ni
No, mimi kitu ambacho, yani if you ask me kama nataka kufanya tena hicho kitu, nitafanya the same thing. Vile vile, sitabadilisha kitu chochote. I'm so happy, nampenda sana mtoto wangu, so it makes me so happy. I don't even, sina shida na baba mtoto wangu, we're good friends, tunalea, kwa hiyo we okay.
Yuko Nigeria au yuko Dubai?
Yuko Dubai.
Zile parento nini anatuma mama.
Definitely, anaona na mtoto wake pia, so yeah.
Shout out to Nova. Nova, wewe ndio ulimpa jina au baba?
Babake.
Inamaanisha nini?
Nova means a shining star.
And she's going to shine. I can see.
So yeah.
Hivi Nova atakuwa na shape hivyo kama mama yake.
Kana shape nimekaona, yeah, she's looking good.
It's going down. Nifanye booking mapema.
Big Chawa. Wewe mpaka Nova anakuwa utakuwa na miaka mingapi jamani?
I'll keep it half.
Labda kama una mtoto wako wa kiume.
Saizi na positive energy na jamii kama I'm 17. I turn 18 end of this year.
Sasa mpaka Nova afike, because she will not start dating mpaka afike 15. Wewe utakuwa na miaka mingapi? Add 15.
Ngoja tuulize hivi. Last time nilikuja dukani kwako Sinza, nilikuwa na Inspector Haru.
Yeah.
Inspector Haru ametoa wimbo wa mtoto wa Geti Kali mwaka 2001. Wewe ulikuwa
2001 nilikuwa darasa la kwanza, nilikuwa na miaka 7.
la kwanza. 7.
Nilikuwa na miaka 6 kwanza, sio 7.
Haya, 2001 hiyo. Lakini unajua by the time nakuja naye Sinza ulikuwa unaweza kudate naye.
Of course, okay. Now nimepata your point. Lakini no, lakini yes, inawezekana. Inawezekana, inawezekana. Inawezekana.
Shout out to my dad. I miss you so much. You told me, Big Chawa, you can, you must, you will.
Oh, that's nice.
Unajua tulikuwa celebrate miaka miwili ya kutokuwa mshua wangu Dr. Reginald Mengi, my role model, my mentor.
Oh, mine too. Mine too.
Really?
Yeah, man, he was a businessman and I look up to him. I used to and I still look up to him.
Kitu gani special umejifunza kwa Mshua?
I can, I must, I will.
Of course I can master will, lakini nimegundua this time negative energy ni kubwa sana. Unaona matusi unayokutukana nayo? So you should go like I hate, I fight, I kill.
Not mine, not my motto. I can, I must, I will.
Big Shower niko kundi.
Jamani.
Kazi usintaji.
Planet Bomb, Planet, Planet Bomb, Planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata Planet Bongo, kama mjanja wezi kukosa Planet Bongo, tega sikio kimeshawaka Planet Bongo, na kinapendwa na kidadika Planet Bongo.